Tunatafakari ujumbe mzuri kabisa, kaa nami Yesu usiniache. Ni ujumbe safi kabisa ambapo kama umekuwa unaimba tenzi, tutakuwa tuko pamoja sana, ila umeuboresha, yani kuna namna ambavyo umeuimba.
Kabisa. Siwezi nikasema nimeuboresha, ila nimefanya kwa namna ambayo haiko sawa na ilivyokuwa inaimbwa kwenye tenzi.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikasema nimefanya kitu bora, lakini Mungu tu aendelee kutumia.
Hata mapigo tu ndugu yangu, eh? Mapigo tu ni mabadiliko hayo. Si tushazoea.
Kabisa kabisa.
Kaa nami ni usiku tena, usiniache giza Bwana.
Tena usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, usiye na mwisho, kaa nami.
Ya. Aha. Ukomi mwisho kaa nami. Hatari sana. Bana, sasa hiyo remix ndo tunajaribu kutafakari wote, mimi na msikilizaji, kwa sababu kuna mtu tayari ameshaona kwenye YouTube, ameshaona official video ya Kaa Nami.
Amen. Ndio.
Sasa unataka ujeje hapa kidogo, hebu tukumbushe.
Hapa nadhani tungewapa wasikilizaji wao watuchagulie kuwa tufanye remix na nani, itakuwa ni nzuri zaidi.
Wao ndo watuambie. Ndio.
Yaani watu wakaamua kuwa Bwana Obby, sisi tunaona kwa sababu wao ndo wanaosikiliza, unaona mimi sijaiimbia nafsi yangu, nimeimbia nafsi za watu wengine, ila nimetumia tu nafsi ya kwanza.
Wow. Yes.
Kwa hiyo wao watakuwa na jicho kubwa sana.
Oh yes.
Mimi mwenyewe pia niko ninajaribu kuwashirikisha watu wangu wa karibu, nione ni namna gani ninaweza nikafanya huu wimbo kwa ubora zaidi ya nilivyofanya hapa mwanzo.
Okay, bado lakini unaendelea kurekodi nyimbo nyingine.
Nyimbo ninazo nyingi sana.
Yaani zilisharekodiwa. Yaani usharekodi.
Yaani zilizorekodiwa zipo nyingi pia.
Ndi.
Leo ninaenda kurekodi nyimbo mbili.
Hey.
Yaani
Hatari sana. So wewe ni mwimbaji ambaye kila unapopata idea unaingia studio ama?
sio idea, siwezi nikasema ninapata idea kwa sababu huwa nina invest sana muda wangu kwenye kuelewa neno la Mungu. Nina invest sana muda wangu kwenye kuelewa situation pia za maisha.
Okay.
Unaona?
Okay.
Sisi pamoja na kuwa tunajenga mwili wa Kristo, lakini tuna maisha mengine. Kitu ambacho kitafanya utoke kwenye mstari wa kumwabudu Mungu basi ni maisha ya kawaida.
Okay.
Yatakufanya wewe utoke hata kwenye focus. Unaona? Watu wengi wanaingia kwenye makundi mabaya kwa sababu sio kuwa hawaelewi kuwa kuna jehanamu, kuna moto, kuna nini. Ila kuna zile nyakati ngumu ambazo wanazipitia.
Ndio. Okay.
Kuna vitu vinawatoa kwenye huo mstari kwa mimi bwana nitaokoka baadaye, acha nipambane kwanza, nikipata hela nita nini. Kwa hiyo pia inatakiwa turudi huku kuwarudisha hawa watu, kuwa sio kuwa ukitoka ndo utaenda kupata maisha mazuri moja kwa moja, hapana.
Okay. Okay.
Ila ukitulia huku pengine Mungu anaweza akakufanikisha zaidi hata ya huko uliko.
Kwa hiyo wewe sio mtu wa idea.
Mimi sidhani kama ninatumia sana idea.
Huwa una mambo ya idea.
Yani ideas zipo. Yani sio kuwa sina idea. Ideas zipo, lakini nina invest sana muda wangu kwenye kuelewa hali za moyo, za mioyo ya watu na hali ya mwili wa Kristo kwa muda huu.
Okay. Management yako ni ya watu wengi ama ni mtu mmoja tu anasimama na Obby Alpha? Yupo kwenye management.
Brother hapa Boniface Magupa ni manager wangu, kwa sababu nyimbo yangu ikitoka nadhani moja kati ya watu wa kwanza kabisa ambao hata nisipompa taarifa ata play wimbo ni pamoja na wewe.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo Classic FM pia ni management yangu.
Yeah, asante.
Watu wanaonisikiliza hapa pia ni managers wangu.
Okay.
Kwa hiyo ninawashukuru sana pia.
Wow. Asante. Ni mtu unayefuata maelekezo ya director ama producer ama wewe ndo wako una maelekezo unawapatia wa watu?
Wao wananipa kwanza maelekezo yao, kwa sababu mimi ninapomtumia wimbo ninamwelekeza kwa nilikuwa wimbo huu nilipokuwa ninauandika kuna neno nilifundishwa hivi na hivi, nikaelewa hiki na hiki na hiki na hiki, au nilisoma kitabu fulani, au kuna kama huu ni wimbo wa tenzi, kwa maana yake nilipitia tenzi fulani, kuna kitu nikaelewa kwenye hiyo tenzi, kuna shauku nikawa nayo ya kufanya kitu kwenye hiyo tenzi, kwa sababu watu wengi wameimba huo wimbo.
Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Sasa nikiimba kama walivyoimba wengine haitakuwa na maana ya mimi kuimba, kwa sababu nitakuwa ninafanya kuwa wale walifanya walikosea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni ambacho natakiwa nikifanye, basi nibadilishe tu aina ya muziki, kwa sababu ninamwelekeza hivyo kitu ambacho mimi ninakiwaza.
Ndio.
Halafu wao wanatengeneza mazingira yao ya kutengeneza video na nini, alafu wananipa. Sasa mimi wakishanipa ndo naanza kuangalia haya mazingira yatakuwa yako sawa na huduma yangu.
Okay.
Naona sio kila video ninaweza nikashoot, sio kila content ninaweza nikashoot.
Yeah. Sawa.
Habari ya mjini sasa hivi ni Kaa Nami official video iko pale kwenye YouTube channel yake, na naomba watu watano wa kuongea na Obby Alpha 0714 840 400. Pigeni simu sasa hivi kama mna chochote kwake, mmesikia voko yake. Safi kabisa, ni mwimbaji ambaye mimi binafsi ninamkubali sana. Unafanya vizuri sana ndugu yangu.
Mungu akubariki sana.
Alafu yeah, mimi mtu akiimba vibaya namwambia hapa wewe ni mandazi. Umeona eh? Nenda studio tena, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu yangu una sauti nzuri.
Ndio.
Hata tukiitoa miziki, yaani tu unalalamika tu. Yaani upite hata barabarani unalalamika lalamika. Unaona kabisa huyu mwimbaji hufanani na mtu.
Mungu ninamshukuru Mungu.
Sio kuna vijana wenzako wanafananisha sana sauti.
Hao wapo.
Hii wanasababishwa na kumpenda sana mtu au?
Nadhani unajua
Okay. Hajawahi kukukuta wewe kwenye ukuaji wako wa kimuziki ukajikuta
Kibiblia iko sawa.
Okay.
Iko sawa kabisa kwa sababu anasema mtumishi wa Mungu akikuombea basi roho yake inakuja juu yako.
Ndio.
Sasa kwa nini ushindwe?
Ah.
Kwa nini yani unaweza ukajikuta unafanana na baba yako tabia. Kwa nini?
Ndio.
Sababu baba yako ndo chanzo cha wewe.
Okay.
Pengine chanzo cha uimbaji wa huyo mtu, kuna mtu alikuwa anampenda zaidi wakati anajifunza kuimba.
Okay.
Kwa hiyo lazima kile kitu kitakaa ndani yake, na kikaa ndani yake basi ni lazima atafanya.
Okay.
Kama sio vile vile basi atafanya kinachoelekeana na kile cha huyo mtu. Kwa hiyo wako sawa kabisa.
Kwa hiyo wako sawa.
Ndio maana anasema pia kwenye
Okay. Samahani kidogo hapo. Kwa hiyo wale wote wanaimba kama Paul Clement, babao Paul Clement.
kabisa ni baba yao kabisa.
Ni babao. Okay, ngoja nitawauliza. Wewe babako Paul kweli?
Nisema utamuuliza tu mwimbaji gani ambaye unampenda sana, yani unapenda kumfuatilia. Ni lazima kwenye listi, hata kama hata mtaja wa kwanza, lakini kwenye hiyo listi ambayo atahitaja lazima Paul Clement hapo.
Lazima mtaje. Atakuwepo.
Mwambie ataje watatu.
Da.
Watatu ni lazima Paul Clement hapo.
Okay, basi watu wana watoto wengi. Na ni nzuri hii kwamba okay.
Watoto wengi ni nzuri sana sana, kwa sababu tunatakiwa tuzae, unaona mwili wa Kristo unatakiwa.
Tuumbe tuone.
Ndio maana hata Yesu alivyokuwa anaondoka duniani hakuondoka peke yake, yaani aliondoka akaacha vitu, unaona.
Okay. Sawa sawa.
Akamwambia mwanafunzi wake mmoja kuwa katika mwamba huu nitajenga kanisa langu. Kwa hiyo hakuondoka na kila kitu, aliacha vitu.
Okay.
Kwa na sisi pia itakuwa ni vizuri zaidi tukiacha vitu kwa watu.
Sawa sawa. Kwa hiyo akina Obby wakiwa wengi fresh tu, yani wanaimba kama Obby.
Ni safi sana, mimi nitafurahi sana.
Ah, okay, sawa sawa. Wewe mchungaji au mwalimu au mwinjilisti au nabii?
Ninapenda kuwa mwalimu.
Ah, unapenda kuwa mwalimu. Maanake una maelezo yako yapo kwenye mifumo fulani hivi. Ukiwa unaeleza ni jambo dogo unalielezea vizuri mpaka tunakuelewa. Jamani, safi sana. Watoto wapo mpo kwenye line hello.
Hello.
Habari za wakati huu? Naomba upunguze sauti ya redio yako.
Naitwa Gift kutoka Mwamoja.
Okay, msikilizaji ukipiga simu hakikisha unapunguza sauti ya redio yako tusikilizane vizuri. Kwa sababu ukiacha sauti juu kidogo mawasiliano yanakuwa magumu sana. Nataka watu watano tu, sitaki watu wengi, watano tu. Kwenye line hello. Habari yako?
Nzuri, huko.
Marhaba, unaitwa nani, uko wapi?
Ongea na Tom kutoka Londoni Mwinyi.
Umemsikia Obby Alpha?
Nimemkubali mama.
Umemkubali?
Yuko vizuri kwa kweli.
Yuko vizuri kwenye nini?
Mungu akubariki sana.
Kwa kwanza atusaidie.
Mwimbaji anaimba vizuri na sauti nzuri pia, pia inaweza kuvutia msikilizaji yoyote yule.
Ah, kwenye uimbaji.
Amen, amen.
Amen, amen.
Mungu akubariki sana.
Pia aendelee
Wewe sauti yake
zaidi.
Eh?
Naam, nakusikiliza.
Nilikuwa nakuuliza tu sauti yake imekuvutia?
Yeah, sauti yake imenivutia pia na nyimbo zake nzuri.
Oh, ah, okay. Basi sawa, endelea kumuombea. Endelea kumuombea.
Amen, amen.
Yeah.
Amen. Tucheki na mwingine huyo hapa. Hello.
Morning.
Yeah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina, unaitwa nani? Unaongea kutoka wapi?
Ah, unaongea na Medi, nipo Kigamboni hapa.
Medi, karibu sana ndani ya Fresh Gala.
Ah, mzee kaka Obby yuko vizuri sana.
Wow.
Ah, ni mwalimu ulikuwa unamuuliza si mchungaji ni nani? Yaani huyo bila chenga ni mwalimu kabisa.
Wow.
Amen, amen.
Kuna mambo kayaongea hapo yamenitoa sehemu kunipeleka sehemu nyingine. Bwana akubariki kaka Obby.
Amen, amen. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Ah, ngoja nikwambie kitu.
Ndio, ndio.
Unajua sasa hivi watu wakiwa wanaanza anakuwa anamjua Mungu sana, lakini akiwa star anatoka kwenye mstari wa Mungu. Yaani mimi nakuomba sana usije ukamwacha Mungu kwenda kuimbia
Amen, amen. Nimeelewa sana kaka.
Endelea kumtegemea Mungu na wala kitu ndani yako. Bwana atazidi kukutia nguvu na utasonga mbele zaidi.
Amen, amen. Tuzidi kuombeana. Amen. Tuzidi kuombeana kwa sababu hakuna aliyekamilika.
Amen. Kaka Mo,
Hey.
kazi njema kaka.
Ah, mimi sina neno. Asante.
Amin.
Haya.
Amina, amin.
Asante Medi. Cheki na mwingine huyo hapa. Hello.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
Utajirisha hazichangamani na huzuni.
Tunaongea na Papa Masai kutoka Manyara Kigoma.
Karibu sana Papa Masai.
Napenda sana kumpongeza huyo kaka Mo.
Ndio. Kaka nani?
Yupo vizuri sana, sauti yake nimeipenda sana.
Anaitwa Obi.
Nami nimekuambia kwamba nahitaji siku moja nami niwe mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Unahitaji?
Yaani nina hamu, sio kama nahitaji, nina hamu na nina kipaji cha kuimba.
Yaani hapo kwa hiyo kuna hamu hapo kuna kipaji.
Yaani Mungu anisaidie na mimi niwe kama huyo mkaka
Kuwa huru tu, yani nini unahitaji? Una hamu, una kipaji?
Nina kipaji cha kuimba.
Okay, umeshaanza kuchukua hatua zipi katika hicho kipaji chako?
Yaani hapo ndo bado sijaanza, maana hapa niko kazini, hapo na banwa, niko mkali masaa yote.
Okay. Ukiwa hivyo hivyo hewani, Obi, mtu akiwa na kipaji anatakiwa afanyeje yani ili kiweze kutambulika?
Naam. Watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana kwa bro, mimi ninaimba, ninafanya hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho mimi ninaweza nikamshauri mtu ni kuchukua hatua, kwa sababu na kitu ambacho utakipa muda mrefu ndio kitu ambacho kitachukua nafasi zaidi kwenye maisha yako. Unaona?
Nafikiri hapo kwenye kuchukua hatua sasa ndo hawajui wazee.
Kwenye kuchukua hatua ndo watu hawajui wanaanzaje. Anza kutunga nyimbo. Unaona, ukishaanza kutunga nyimbo hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Ukishaanza kutunga nyimbo,
Unasikia Papa Masai eh?
Tena kusikia na yaani nimefurahi sana na hiyo ushauri.
Tulia hivyo hivyo, dawa inaingia.
Bwana Bwana praise nikiwa katikati kule Manyara.
ukishaanza kutunga nyimbo,
Wewe tulia kwanza hapo, tunataka kukupa dawa, tulia, achana na Manyara.
Na
Tunga nyimbo.
akishatunga nyimbo basi inatakiwa aanze kutafuta watu
sawa.
Ndio.
ambao wanazijua studio. Unaona, unajua sio lazima uende siku hiyo hiyo ukarekodi, unaenda tu pale utasikiliza, hawezi wakakufukuza.
Okay.
Utasikiliza pale watu wanavyorekodi, wanafanya nini. Unaona jinsi utaona kuwa wimbo kumbe nilivyoandika hivi nilikosea, kwa sababu hapa huyu mtu ameimba alimrekebisha hiki. Nyimbo natakiwa ninavyoandika nizingatie nini na nini.
Ndio.
Unaona, unaenda kujifunza pale studio pia, unachukua hata muda wako hata lisali moja tu. Unaona, baada ya hapo inatakiwa uchukue hatua ya wewe sasa kurekodi wimbo wako.
Sawa sawa.
Na ukishachukua hatua ya wewe kurekodi wimbo wako, wimbo wa kwanza hautaufanya pengine vizuri sana, lakini kuanzia wimbo wa pili, wimbo wa tatu unakuwa unajua cha kwanza nilikosea hivi, cha pili kiko hivi. Na ndio maana mtoto anapoanza kutembea huwa anainuka, anaanguka, anainuka, anaanguka. Kesho yake atainua mguu mmoja, wa pili, wa tatu, baadaye anaanza kujifunza hata kukimbia. Kwa kila kitu ni kujifunza kuanzia hapo ulipo. Kwa sababu mimi hapa ninapoanza kuimba sikuwa na mtu ambaye anaweza akanipa hata 2000.
Sawa.
Kwa nenda studio na nini, lakini nilichukua hatua, nilikuwa naenda studio nashinda njaa toka asubuhi hadi jioni, lakini ninamshukuru Mungu ilinisaidia sana.
Sawa sawa. Sawa, asante sana Obi. Papa Masai umemsikia vizuri?
Ninashukuru sana sana kwa ushauri huo na nitaufanyia kazi.
Alikuwa hana hata mtu wa kumpa 2000. Wewe unafanya kazi. Studio pajui?
Hapo studio napajua.
Basi fanya hivyo, nenda tu, hata wakukucheka, wakifanyaje, wewe unatulia tu pale pale na producer unang'ang'ana naye tu. Toka hapa upo. Utaeleweka tu.
Naamini nitakuja siku moja nami nitakuja kutangaza wimbo wangu hapo klabu.
Karibu sana na utaikumbuka hii tarehe.
Mungu awabariki sana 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 ushauri wenu.
Amen. Amen, amen. Naomba niongee na mmoja wa mwisho hapa tumalize kabisa. Obi ana mengi ya kuwaelekeza, atatoa namba zake, lakini pia na digital platform tutafahamu jina analotumia kule.
Amen.
Instagram account, Facebook na YouTube. Naitwa Joseph kutoka Gongo la Mboto, kaka Obi. Mimi nina kipaji cha kuimba ila anahitaji Wewe cheki na huyu wa mwisho kwanza. Halo.
Halo, naitwa Steve.
Habari.
Salama za mzima.
Wewe unaona wewe mwenyewe unajisikia kwenye redio yako. Hebu punguza sauti ya redio. Punguza sauti ya redio.
Bwana Yesu atukuzwe baba.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina za mzima kaka.
Ni nzuri tu dada, unaitwa nani?
Naitwa Mariam Sadiki, jina gani Gogo.
Mariam, karibu sana. Niko na Obby Alpha.
Nasikia muona sana.
Wow. Ndio.
Mwambie nampenda sana. Mungu ampe nguvu, amtie nguvu, amsaidie katika kipawa chake. Anaimba vizuri.
Amen. Mungu akubariki sana.
Anaimba uwepo mzuri, ana uwepo wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Yaani nilipokuja tu hapa nikafungulia redio nasikia kaka anaimba. Nikasema mwana kwa nini nafungulia redio nyimbo nzuri inapendwa rohoni, nikasikia nguvu.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina, amina babangu.
Aya, asante sana Mariam, ndo wa mwisho. Najua wengi mnatamani kuendelea kuongea. Pengine Obby una neno gani sasa? Wengi wanabarikiwa na kile unachokifanya. Wewe unasema nini hapa?
Mimi ninachozidi kuwaomba ni tuzidi kuombeana kwa sababu safari bado ndo inaanza. Kwa hiyo nina maono mengi makubwa, lakini maono haya hayawezi yakatimia pasipo watu.
Ndio.
Kwa hiyo wao ndo walengwa wakuu.
Sawa sawa.
Mimi ninamwimbia Mungu, ninatamani kwa sababu unajua Mungu chakula chake ni sifa. Kwa hiyo mimi nitaimba ili Mungu ainuliwe. Na Mungu akiinuliwa basi anaweza akafanya kitu kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo chochote ambacho mimi ninakifanya, ninafanya ni kwa utukufu wa Mungu tu.
Amen.
Kwa hiyo ninatamani Mungu akaguse maisha ya watu ambao wanabarikiwa pia na kile ambacho mimi ninakifanya, kwa sababu mbegu aliipanda yeye kwangu. Kwa hiyo ninatamani matunda yatakapotoka basi yeye ndo aamue kwa haya matunda ninatamani yapandikizwe kwa fulani na fulani na fulani, akafanyike faraja kwa fulani na fulani na fulani.
Okay. Asante sana. Wanakupataje sasa watu?
Unaweza ukanipata kwa namba yangu ya simu ambayo ni 06 89 61 93 24.
Namba ni 06 89 61 93 24.
06 89 61 93 24.
06 89 61 93 24.
Pia unaweza ukanifuatilia kwenye social accounts zangu, yani mitandao yangu ya kijamii ambayo ni Instagram natumia hili jina moja la Obby Alpha, TikTok pale Obby Alpha, ukiingia YouTube hapo pia tunatumia jina hili moja la Obby Alpha, Facebook, Twitter na sehemu zingine zote tunatumia jina hili moja tu la Obby Alpha.
Ndio.
Na Mungu akubariki sana sana sana.
Amen. Mimi nikushukuru sana Obby Alpha.
Amen.
Wakati ukiwa hapa kuna meseji zako kadhaa.
Amen. Yeah.
Ni vizuri pia nikazipitia, afu wakati unaondoka basi jue kabisa watu wanasema nini.